Huenda nilikuwa kwenye wimbi la usingizi mzito kitandani, au huenda nilitingwa na uchovu na kujikuta nikisinzia kama nimekula samaki aina ya pono. Lakini huenda nilizamia kwenye meli na kujikuta niko kwenye mataifa ya watu weupe, au huenda ninawaza visivyowezekana kabisa hapa duniani. Ila amini usiamini, nilifika Corigliano Calabro, kijiji maarufu kinachopatikana huko nchini Italia. Akili yangu inaniambia nilifika huko, japo najaribu kuwaza ni chombo gani cha usafiri nilitumia kufika mahali hapo. Lakini kabla sijakumbuka ni usafiri gani niliotumia, ngoja nikuhadithie nilivyoviona huko katika kijiji cha Calabro. Nyumba zilizopangika kwenye safu za milima ya Cosenza zilipendeza sana wakati unaziangalia. Na ukipita kwenye barabara za Frosinone utakutana na mitaa mingi iliyopangika kwa ustadi mkubwa sana. Ila siwezi kusahau kuhadithia uzuri nilokutana nao pale Roma, ambapo ndipo kiini cha nchi ya Italia. Majengo ya kale yaliyonakishiwa kwa mawe yaliyopangiliwa kwa ustadi zaidi. Aisee, nilipata burudani isiyokuwa ya mfano ndani yake. Najua utakuwa unajiuliza ni yapi yalipokuwa makazi yangu, wapi nakula, natumia lugha gani kuzungumza na wenyeji wa nchi ile, ila jua tu nilifika Roma, Italia. Canto degli Italiani ni jina la wimbo wa taifa wa nchi hiyo ambao hutumika katika sherehe za kiserikali na pia hutumika na timu ya taifa pale tu inapocheza kwenye michuano ya kimataifa. Sasa hapo ndipo penyewe ninapotaka kukupa uhondo. Nikurudishe nyuma miaka 44 iliyopita katika hicho kijiji cha Corigliano Calabro. Alipata kuzaliwa mtoto wa kiume ambaye ni mmoja wa vipenzi wa Wanaitalia na mashabiki wengi wa soka duniani. Gennaro Ivan Gattuso. Huyu ni mwamba aliyenifanya niamini kuwa nilifika Italia bila kujua chombo gani cha usafiri kilinifikisha. Katika chumba cha kulala Gattuso alibandika picha ya kiungo wa zamani wa Italia Salvatore Bagni. Kisa cha kubandika picha hiyo ukutani ilikuwa ni kuvutiwa na aina ya maisha anayoishi mwamba huyo, kwani alikuwa hapandishi soksi zake pindi anapocheza. Yaani kwa kifupi, alikuwa hajijali kabisa, na Gattuso ndivyo alivyokuja kuishi hapo baadaye. Katika makuzi yake Gattuso alikuwa hana rafiki. Vile vile alikuwa hana hata mtu wa karibu. Gattuso alikuwa ni mtukutu tokea utotoni. Na hii tabia alikuwa nayo hadi ukubwani kwake. Aligombana hadi na wachezaji wenzake katika viwanja vya mazoezi na hata muda mwingine kwenye mechi. Achana na Perugia, Rangers pamoja na Salernitana, timu ambazo alipita mwamba huyo katika hatua zake za kulisakata soka, ila AC Milani ndipo alipokuja kuonesha yeye ni nani hasa katika medani za soka. Mwaka 1999 mpaka 2012 ndio muda aliodumu klabuni hapo, na alifanya makubwa mengi sana akichukua mataji kadhaa yakiwemo ya ligi kuu na klabu bingwa barani Ulaya, lakini pia alijulikana kwa mchezo wake wa ubabe na utemi wa hali ya juu. Bado anakumbukwa kwa kitendo chake cha kuvua bukta kwenye fainali ya dhidi ya Ufaransa pale tu timu yake ya taifa ilipofanikiwa kuchukua ubingwa wa dunia mnamo mwaka 2006. Gattuso alihudumu kwenye nafasi ya kiungo mkabaji na pia alicheza kama beki wa pembeni pale ilipomlazimu. Na kwa sasa Gattuso ametundika daruga na anasimama kama kocha kwenye klabu ya Valencia, lakini pia alipita kwenye vilabu vya SS Napoli, AC Milani, Palermo na nyinginezo. Gennaro Ivan Gattuso ni mwamba kwelikweli, ni aina ya mchezaji ambaye anaamini katika yeye na sio mchezaji mwingine. Huenda ukazani akili yake imepungua, lakini kumbe ndio staili yake ya maisha. Bado sijajua nilifikaje Italia, ila tambua tu nimefika Italia. Imeandaliwa na Mkemia. Mimi ni Sabrina Omari. Kweli za soka.